Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu, Serekali yakaidi amri. Kunani hapa? Wanasema ushuru. Serikali ililaumiwa vikali hiyo jana kutokana na hatua yake ya kupuuza agizo la mahakama kuhusu utekelezwaji wa sheria mpya ya fedha mwaka 2023 na ambayo jaji wa mahakama kuu aliisitisha kwa muda. Ukurasa wa pili hapa linazungumziwa suala la bei ya mafuta, tayari imeshachupa, tayari ipo juu, na serikali ilikuwa imeangazia kwamba tayari mahakama ilikuwa imesema kwamba sheria ile isitekelezwe, lakini kwa sasa inaonekana kana kwamba hilo linaendelea. Bei ya mafuta bado haijashushwa na Wakenya washangazwa na hatua ya EPRA kupandisha bei ya mafuta licha ya mahakama kupiga breki sheria ya fedha. Sheria ya fedha imeshapigwa breki. Swala lile la mafuta lipo ndani, ndiposa EPRA ikapandisha. Lakini kuna kwendaje? Inaonekana kana kwamba serikali kidogo ikajitia hamnazo hapa, ikasema liwalo na liwe, itaendelea vile. Bei ya mafuta inauzwa kwa bei ya juu sana, imechupa isema maeneo mengineo. Na hapa katika gazeti la Taifa Leo inaonyesha bei hapa ikiuzwa shilingi 195. Hii ni bei ya petroli. Dizeli shilingi 178 na senti 60. Ndivyo mambo yalivyo. Na hivyo taarifa hiyo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Pana taarifa nyingine hapana ambayo inasema manusura wa ajali wasimulia walivyoponea mauti. Hapa kuna picha mbili na ambazo kidogo zinaogofya ukizitazama. Ni picha kuhusiana na ajali ile ya pale Londiani. Wanasema manusura katika ajali mbaya iliyotokea eneo la Londiani kwenye barabara ya Kericho kuelekea Nakuru Ijumaa, na ambayo watu 52 walikufa jana. Jana walisimulia yaliyotokea au walioyapata tu. Jana mabaki ya magari, vioo vilivyopasuka, vipande vya mipira na matone ya mafuta yalikuwa tu yametapakaa katika eneo la tukio maarufu kama makutano ya barabara ya Londiani. Hii ajali mpaka sasa hivi inatia wasiwasi kilipojiri, yani manusura wanasimulia, lakini inatia wasiwasi mno na ni jambo la kuogofya, jambo la kuhuzunisha. Ukurasa wa 3 soma mengi zaidi, manusura wanasemaje kuhusiana na kilichojiri, lakini picha zilizopo hapa ni picha za kuhuzunisha mno, zimeangaziwa na ndizo zinapamba ukurasa huu, picha ambazo kidogo zinavunja moyo. Ila taarifa hiyo imeangaziwa katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Taifa Leo. Wanasema msomi Micere Mugo aaga dunia Amerika. Familia yasema Profesa Micere mwenye umri wa miaka 70 aliugua saratani kwa muda mrefu. Profesa huyu pia picha yake inapamba hapa, na hivyo anasema kidogo familia yake inasema aliugua saratani ila akapumzika, na hivyo ndio ripoti inayoangaziwa katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Taifa Leo, yani Taifa Jumapili. Mwisho wanasema Liverpool FC yanunua Szoboszlai. Amenunuliwa hapa jamaa raia wa Hungary. Sasa wako pua na mdomo kusajili kiungo mahiri wa Hungary. Tayari walitoa kima kile cha uhamisho, kile ambacho kipengele cha uhamisho alichokuwepo nacho, kile tunasema release clause 70 million pounds, kima cha euro milioni 70. Liverpool ilikubali kutoa senti zile ili kuweza kupata huduma za mchezaji huyu wa safu ya kati, mbunifu, raia wa Hungary, na hivyo alikuwa anagaragaza dimba na klabu ya RB Leipzig. Soma taarifa hiyo katika ukurasa wa 20 gazeti hili la Taifa Leo. Ndio majarida ise, ndio Taifa Jumapili moja kwa moja ise. Wacha comment ya kwako kuhusiana na swala lolote lile hapa ambalo ungehitaji tuliangazie zaidi, na je, kauli yako itakuwa ipi? Itakuwa bomba sana, tutakuwa tunaipokea. Pia kwenye mitandao ya kijamii siku zote nasema usisahau kusubscribe pale kwenye YouTube, weka notification on ili kidogo panapodondoka uhondo unakuwa kwanza kuupata. Alafu kisha pale kwenye TikTok, Facebook, Twitter na Instagram ni @Isaac Waihenya. Thank you so much. Kuwa na Jumapili ya juhudi.